Ishu kubwa ni kwamba chances ambazo tunazitengeneza inabidi tuzitumie ipasavyo, hasa hasa kwa mpinzani ambaye ukiangalia defensive record yake haruhusu magoli. Mimi naweza nikasema kwamba katika magoli ambayo matatu naweza kwa niseme kwamba sikubaliani na wewe kwamba ni set piece. Sawa, ni set piece, lakini ukiingia kwa undani zaidi sio directly from a set piece. Magoli yetu ni second phase of play. Kwa hiyo yes, inabidi tuwe makini katika kuangalia ile second phase of play, kwa sababu mara kwanza ule mpira wa kwanza tuna deal nao vizuri, ni ule mpira ile wimbi la pili ya shambulizi ya ile set piece ndio imekuwa changamoto kwetu sisi. Kwa ni kitu ambacho ukizingatia kwamba siku hizi michezo yote inaonyeshwa, watu wanajua, na sisi tumeona hilo hapo ni kitu ambacho inabidi tukifanyie kazi. Issue ni swala la ukabaji baada ya ule mpira wa kwanza, namna gani tunatoka kuhakikisha kwamba mistari inatoka kwa wakati sahihi, tunaondoka na watu tunawakaba na vitu kama hivi. So ni jambo ambalo inabidi tunalifanyia kazi, na kwa kusema hivyo, na asante pia nikushukuru kwa kutualert kuhusiana na hilo. Kwa hiyo tutaendelea kulitilia mkazo zaidi. Sisi tunalipwa kwa ajili ya kile kinachotokea ndani ya uwanja, sio nje ya uwanja. Kwa hiyo tunaangalia nini kinatokea ndani ya uwanja. Unajua, na hiyo ndio sehemu niseme ni moja ya changamoto au sehemu ngumu ya kazi yetu, ni kwamba inabidi uvue hisia uangalie nini kinatokea pale. Kwa hiyo sisi tutaangalia nini kinatokea ndani ya mita 100 kwa 70, sio nje ya uwanja. Tunaangalia nini kinatokea pale. Kwa hiyo in terms of kama tunazungumza hapo kwenye in terms of saikolojia kuandaa wachezaji wetu, narudia tena, nina imani katika performance ya wachezaji wetu. Hamna game ambayo utacheza ambayo haitakuwa na shortcomings. Zipo. Hata ushinde lazima kutakuwa na shortcomings. The shortcoming ambayo sisi inabidi tuifanyie kazi ni kuconvert chances ambazo tunazitengeneza. Basi.
Kesho matokeo ambacho tutakaoamua matokeo ni dakika 90. Kubwa kingine tunamuomba Mungu atusimamie kesho ili tuweze kupata matokeo. Mechi ya kujibu na Mashujaa wanataka mechi ya kesho vile vile, hata sisi tunataka mechi ya kesho. Vibe la mashabiki wa Mashujaa na sisi hata vibe la Singida Black Star wapo kesho watakuja. Kwa hiyo kesho tunamuomba Mungu. Mimi naamini kwa Mungu hakuna kitu ambacho hakiwezekani. Kesho sisi inawezekana tunaweza kupata ushindi. Always saikolojia ya mchezaji huwa inatengenezwa na mwalimu, na mwalimu akishamaliza, naona. Kwa hiyo sisi kesho, mimi naamini wachezaji wangu wako vizuri. Kesho sisi tutaenda kupambana. Naamini kesho lolote litakalowezekana, sisi kesho tutapata ushindi.